Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ya maisha yangu halisi, ikiwa leo ndiyo mwisho wa 13 la simulizi hii, yaani sehemu ya 30 ya simulizi hii. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu iliyopita, sehemu ya 29, tumeishia pale ambapo Bi Susan alikuwa ameenda mpaka nyumbani kwao, hatimaye akakaa huko mpaka miezi miwili ikapita, na hatimaye tukamuona amerudi kutoka nyumbani kwa mama yake, akawa amerudi tena kwa mzee Mkaraba. Na baada ya kurudi kwa mzee Mkaraba, tukamuona mzee Mkaraba akiwa ameenda kukatakata mgomba ambao tayari ameuona una ndizi ambazo zimekomaa na mpaka mgomba huo umeinama. Lakini tukamuona baada ya kuukata, ulivyokuwa ukishuka ukageuka na hatimaye ukaja ukamwangukia na akapata na yeye matatizo ya mgongo. Sasa fuatana nami sehemu ya 30 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya matatizo yote hayo kumkuta mzee Mkaraba akiwa ameanguka pale chini, alikuwa akiugulia maumivu, lakini wakati alipokuwa ameanguka chini, hapo hapo ya Mungu alikuwepo. Alikuwa amekuja kuchukua nyundo ambazo alikuwa amezisahau pamoja na kamsumeno kadogo pamoja na misumari. Hapo ndipo alipokuta babake mdogo ameangukiwa na mgomba ambao alikuwa akiukata, na hatimaye yeye akiwa pamoja na rafiki yake mzee Mkaraba ambaye anaitwa Bwangeta Buyungu, wakaja kwa pamoja wakautoa ule mgomba, mwingine akatoa ile ndizi ambayo ilikuwa nzito na kuviweka pembeni. Wakajaribu kumchukua mzee Mkaraba na kutoka naye huku wamembeba, wakampeleka moja kwa moja mpaka pale karibu na milango sasa ya nyumba zake pale kwa mbele, wakamlaza pale. Baada ya kumlaza moja kwa moja, ya Mungu akaenda akachukua kapeti akalikunja vizuri, akaangalia nyumba ambayo ilikuwa na kivuli moja kwa moja. Hapo ndipo walipotandika vizuri, wakambeba na hatimaye wakamlaza hapo. Walivyokuwa wamemlaza hapo, Jackson akaja akapita-pita, akasikia baba yake akiwa anaugulia maumivu makali, akiwa analia pia. Baada ya kufika hapo, Jackson akamuuliza kaka yake. Baada ya kumuuliza kaka yake kwamba ni kitu gani ambacho kinajiri, akauliza huku akisema, kaka ya Mungu, kwani baba amepatwa na nini? Mbona tunasikia tu anaugulia na nini, maumivu makali, na inaonekana kama vile ana maumivu makali. Kitu gani kimejitokeza kwake mpaka imekuwa hivyo? Ya Mungu akajibu akasema, oh, Mdogo wangu, haya ni mambo tu yani ya kiaina tu. Si alikuwa anakata mgomba pale, si mnaifahamu hiyo migomba hapo nyuma ya nyumba hiyo, nyumba hiyo ya jiko mbili zilizoshikana hapo. Kwa hiyo amekata, lakini mgomba umemshukia. Si unajua namna jinsi mkungu wa ndizi ulivyokuwa mzito. Sasa mgomba umeshuka na hatimaye na mkungu wa ndizi nao ukaangukia pale pale juu ya lile limgomba, na lenyewe ndo limeshamlalia sasa. Kwa hiyo ndo hivyo, si unajua wazee wetu nao hawa. Hayo ndo matatizo ambayo yamemkuta sasa baba yenu. Muendelee kumuombea. Mimi mwenyewe ingawa ni baba mdogo wangu, lakini natakiwa niendelee kumuombea kwa sababu hii hali ya hawa wazee wetu sijui inaanzaanzaje. Jackson baada ya kupata hiyo taarifa, moja kwa moja akakimbilia chumbani ambapo walikuwa wanalala yeye pamoja na Jakobo. Akamkuta Jakobo aliyekuwa amelala na kuanza kumwamsha huku akisema, "We Jakobo, Jakobo amka, Jakobo amka, nikwambie kitu." Unasemaje? Ah, sikiliza nikwambie kitu. He, ama kweli siku zote walisema hivi, aliye juu mngoje chini. Kwa sababu gani? He, wakati anayafanya yale baba salijua kwamba yuko anamkomesha mama, na yeye leo amekipata kitete. Malipo ni hapa hapa duniani. Unamkumbuka mama mdogo namna jinsi ambavyo alivyokuwa akimwambia kipindi hicho aje aonyeshe kama mapenzi kwa mama, alafu baadaye akamwangusha chini alipokuwa amembeba mama, akambwaga chini, hatimaye akapataga matatizo ya mgongo. Na ye Mungu amelipa vile vile. Mambo yameenda sawa sasa, ni mwendo wa malipo. Namshukuru Mungu kwa sababu hata mama alivyokuwa hayupo, baba alikuwa anajifanya yeye anajua, hataki hata kusikiliza yale ambayo mama mdogo aliyokuwa akiyafanya, anatutesa, lakini yeye hana muda. He, leo sasa ameipata na yeye leo. Jakobo hakuweka chochote kile wala hakuweka maanani. Yeye aliendelea kulala tu, wala hakusikiliza yale ambayo kaka yake anayoyazungumza. Hatimaye baada ya usingizi kuisha, na yeye alitoka nje akakuta ya Mungu ameshachukua mafuta ya ng'ombe, akawa na dawa nyingine amechanganya, hatimaye akaanza kumkanda sasa pale, akaanza kumkanda pale wakishirikiana na Bwangeta, wakamchukua moja kwa moja wakampeleka katika kijiji jirani katika matibabu zaidi. Tukirudi Mweranda kule, mzee Ruhumbi alipata taarifa kwamba mkwilima wake ameumia. Baada ya kupata taarifa hiyo, alikuja akamwambia mke wake Nyamasove. Baada ya kumwambia, walichokifanya waliuza pamba. Baada ya kuuza pamba kidogo, wakapata 165,000. Hiyo ndiyo ambayo waliweza Kumtumia mzee Mkaraba kwa ajili ya matibabu, ambapo kiini baada ya kumpima walikuta amevunjika mfupa fulani hivi ambao unatoka kwenye mbavu kuelekea mgongoni. Huo ndio uliokuwa umevunjika. Kwa hiyo wakafanya jitihada ya kumwekea dawa ambazo zinaweza zikaponya, wakamfanyia operesheni ndogo ili kuweza kutafuta namna ya kuweza kuunganisha huo mfupa. Bi Susan baada ya kufika pale aliendelea na mambo yake meusi. Mambo ya uchawi uchawi hayakuisha. Ikatokea kipindi ambacho Jacobo pamoja na James wakawa wanatengeneza redio zao kwa kutumia udongo. Wakatengeneza kwa kutumia udongo. Hatimaye kila walivyokuwa wakitengeneza redio hizo wakizikausha juani, na hatimaye wakawa wanaanza kuchezea kwamba hapo ndo zinaongea, huku wanaimba wenyewe, redio za udongo. Kama mnavyofahamu wapenzi wasikilizaji wa simulizi za sauti, redio ya udongo haiwezi kuongea hata kidogo. Lakini kutokana na utoto waliokuwa nao wakaanza kutengeneza, huku wakawa wanapita wanasema wanadundisha wenyewe. Wakienda kuzihifadhi sehemu ambapo walikuwa wanahifadhi, kesho yake asubuhi wakija kuamka wanakuta zile redio zimekuwa mbichi tena, na wakija kuzigusa zinamomonyoka, na zikimomonyoka pale wanakuta ndani kulikuwa na uwazi, na hatimaye mkojo unamwagika kutoka ndani ya zile redio zile. Kuna siku ambapo alipokuwa amelala Jacobo usiku mida ya saa 11 alianza kusikia kama kitu ambacho kinamtekenya sana. Baada ya kuamka na kukigusa kakuta kimekaa mithili ya chura hivi, ambacho hicho chura kina ni dude kubwa kubwa kabisa, ambalo sio kwamba liko kama chura namna jinsi alivyo mdogo, lenyewe ni kubwa kabisa, ambalo lina mfumo kabisa kama mtu, yani ni chura ambaye ni mkubwa kama mwili wa mtu. Akaanza kupiga kelele, kupiga kelele inasikika tu humo humo ndani, na anayesikia ni Jackson. Sasa Jackson akaja kuamka baada ya kushtuka pale, anasikia tu mdogo wake tu kama vile anapiga kelele yani kelele haitoki, lakini yeye kule katika ndoto zake ambazo yuko anaota, ingawa anajielewa, sio kwamba ni ndoto kubwa, lakini yeye anajua kabisa napiga kelele kubwa. Baada ya kumwangalia Jacobo pale, akajikuta Jackson ndo yuko anaguswa pale, anashikwashikwa na Jacobo, alafu baadaye anaogopa. Kila anapomgusa anashtuka, anaogopa, huku anaendelea kupiga kelele. Kumbe amewekewa kiini mikono kwa sababu macho haoni. Akimgusa kaka yake anamuona ni kama lichura likubwa hivi. Hiyo ikawa imepita. Lakini kuna siku ambapo Sadam alikuwa anaenda shambani, akirudi anarudi akiwa na ndege hata wanne au watatu, kwa sababu alikuwa anawatega kwa kutumia ulimbo fulani hivi. Walikuwa wanatengeneza ulimbo.
Hatimaye anachukua kikumbikumbi kimoja na kukiweka pale. Sasa wakati kinaendelea kuwa na uhai na ndege wanaona kama kinarusharusha mabawa, wanajua tayari hapo kuna msosi, na wakienda pale wakikitafuna tu tayari miguu inanasa kwenye ule ulimbo, kwa hiyo anakuwa hawezi kutoka, anajaribu kujitoa hatoki. Kwa hiyo Sadam alikuwa anaenda na anawachukua wale ndege anawaleta kwa ajili ya kuwatengenezea akina Jackson pamoja na Jacobo ili waweze kupata kitoweo, maana ni watoto wadogo, wanakula sana ndege, wanakula vitu vya aina mbalimbali. Hatimaye siku hiyo alikuwa amewaleta ndege wanne. Sasa ndege mmoja kamchukua Jacobo akaanza kumchezea. Alivyokuwa akimchezea akiwa yupo ndani, alianza kusikia linanili sauti linazungumza huku likisema, wewe ndakidya kinyoni ukaguma wakisize ngaho ndakidya, yaani ikiwa na maana kwamba wewe nitamla huyo ndege, kama utaendelea kumweka hapo huyo ndege nitamla. Lisauti tu fulani hivi limetokea juu ya bati, hata haelewi ni sauti ambalo limetokana na nini. Wakati mwingine Jackson akaondoka akaenda ndani kwenda kunywa maji ndani kabisa kwa mama yake. Baada ya kufika ndani akaanza kusikia yani kama vile kuna kitu ambacho amekikanyaga, halafu baadaye kina ambacho kinamkia, yani kama vile kakikanyaga kwenye mkia, halafu kinaanza yani kinataka kitoke pale, lakini sasa ndo kakanyaga ule mkia, kikaanza kujivuta, kikaanza kujivuta, hatimaye alivyonyenyua hivi mguu akaona umeganda hewani, najaribu kurudisha chini haurudi, akabaki amesimamia mguu mmoja, anataka kuanguka kwa sababu hakushika chochote. Akaanza kujiuliza hiki ni kitu gani? Anapeleka mkono ili aweze kushika ukuta, hamna. Anapeleka ili aweze kushika ule mtungi, kwa sababu alikuwa ameshakunywa maji, ameshikilia pale kikombe. Anajaribu kupeleka mkono ili aweze kushika ukuta, hamna. Anainama ili aweze kushika ule mtungi, hauoni. Yakawa mambo magumu, akabaki amesimamia ule mguu. Sasa ule mguu si ukaanza kuchoka, akaanza kupiga kelele sana, lakini hiyo kelele yeye akiwa anajua kwamba anapiga kelele sana. Jacobo akaingia ndani baada ya kuona mbona kaka amekaa muda mrefu, kwani kuna shida gani? Ikabidi aingie ndani. Baada ya kuingia ndani tu akakuta kaka yake ameshikilia mguu mmoja, tena ameushika kwa mikono yake, huku anagunaguna tu, yaani anapiga kelele ambazo hazitoki, huku amesimama kwa mguu mmoja. Jacobo akamshtua, we kaka, wewe wewe. Alivyomshtua tu akashtuka kama vile anajirusha juu. Alivyokuja kushuka chini akawa ameachia na ule mguu tayari amesimama vizuri. Kuja kumshangaa baada ya kumshika vizuri, akakuta ameshikilia kikombe anacho mkononi. Jackson akaona sio vizuri aendelee kukaa kimya, ikabidi aende moja kwa moja hadi kwa mama yake Binyesoni, binti mwenye na hali zake, akaenda kumwambia yale ambayo yanakaa yanawatokea.
Lakini mama yao aliwaambia, kaeni tu nyinyi, subirini, hayo ni mambo ambayo yatakuja kuisha muda sio mrefu. Endeleeni kumwomba Mungu, Mungu yupo atawasaidieni. Kuwaumba nyinyi mkawa mmeletwa duniani na hatimaye Mungu akawapatia upofu, si kwamba eti hamtaweza kufaulu au kukaa na maisha mazuri. Mungu yupo na anawaona. Wakiwa wamelala ndani katika siku nyingine iliyofuata, wakaja kusikia sauti huku zikicheka, kama sauti ya mtoto mdogo ambayo inacheka ikiwa chini ya kitanda. Hehehe, simbona hehe. Yaani ikimaanisha ni mtu ambaye anacheka alafu anasema sioni, huku anacheka, anacheka huku anasema haoni. Wakaanza kuwaza hizi sauti hizi zinazoendelea kutokea zina matatizo gani? Huku wanasikiliza redio ambayo mzee Mkaraba alikuwa amewanunulia ili waweze kukaa nayo hiyo redio. Wakawa wanasikiliza hiyo redio, wanasikiliza miziki ya hapa na pale, wameweka redio Tanzania kipindi hicho wanasikiliza. Baada ya kukaa muda sio mrefu, Yakobo akataka aende abadilishe stesheni aweke RFA, yani Radio Free Africa. Akaenda moja kwa moja mpaka pale kwenye ile meza ili aweze kubadilisha redio. Baada ya kugusa ile redio kwamba angeona redio, akaona kuna kopo tu ambalo ndani yake, yani linaongea hilo kopo. Baada ya kulinyenyua kuchekecha hivi, anasikia kuna vitu ambavyo vinachekecheka kama chumvi ambayo iko ndani yake. Ikabidi amuite kaka yake Jackson. Kaka, hebu njoo kwanza ujionee haya maajabu haya. Tunamwambia mama, anasema tutulie, lakini naona ni kama mateso hii, tunazidi kupitishwa, sijui kwa nini. Akaja Jackson. Kufika pale na yeye alivyoishika ile redio, sio redio, ni kopo, kopo kubwa ambalo liko kama tairi fulani hivi. Pia ndani yake kuna vitu ambavyo vinalia kama mchanga, kama chumvi, yani haieleweki. Jackson akawa jasiri, akaona hawezi kukaa hivi hivi, ikabidi alifungue. Kuja kulifungua akasema, sasa sikiliza mdogo wangu, inatakiwa tushike haya yaliyomo humu ndani, tena tuyashike wote kwa pamoja, halafu tuyatoemo tuangalie kuna nini. Sawa, ngoja tuone. Kumbuka ni wadogo wadogo, mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo akili inayokuja wanakuja wanaitekeleza kwa pamoja. Wakaanza kuambizana, sasa hapa inatakiwa tu nikisema 1 2 3 wote tunashika, si ndivyo? Haya, 1 2 3. Ile wanaingiza ule mkono ndani ya lile chupa, ile chupa ikajibana na hatimaye mikono yao ikaanza kuumia sasa. Yaani limfuniko limeruka, limetoka sehemu walipoliweka, limekuja limejibana. Kwa ile mikono ikabaki humo humo, wakasikia maumivu makali sana, huku wanaona kama vile mikono inazidi kuvimba, alafu hata hawaelewi.
Wakaanza kupiga kelele hapo, wakapiga kelele karibia kama nusu saa nzima, wako hivyo hivyo wamebanwa na lile chupa. Alafu baadaye hiyo hali ikaondoka ghafla, na wakaendelea kusikia redio yao bado inaendelea kuongelea pale pale mezani, wakiwa wameweka redio Tanzania. Kuja kugusa wakakuta ni redio kweli, lakini mikono yao ikawa imebaki ina maumivu, yani kama watu walikuwa wanawafinya hivi. Baada ya mzee Mkaraba kutolewa hospitali, akawa amerudishwa nyumbani. Hatimaye Yakobo akaenda kumwambia baba yake yale ambayo yaliyokuwa yakiendelea. Baba, usijidanganye kwamba mama mdogo eti alishagaacha vitu vyake. Yaani kuna vitu vinakaa vinatutokea ovyo ovyo, mimi na kaka. Hata sielewi ni mambo gani. Mara tunakuta redio imegeuka kopo, mara tunafinywa, mara namuona kaka amegeuka kama lichura likubwa, mara kaka anakanyaga vitu kama mikia, alafu baadaye yaani kuna mambo mengi mengi yanatutokea hata hatuelewi tatizo ni nini. Mzee Mkaraba alichokijibu akasema, hebu tokeni kwanza, ondokeni hapa. Mimi nilikuwa nataka kufa baba yenu hapa, alafu baadaye mnakuja mnaanza kuniambia mambo ambayo hayaeleweki. Ni uoga wenu, kuna vitu ambavyo vinatokea hapa, mnakuwa waoga waoga, alafu mimi baba yenu ninaumia hapa, alafu baadaye mnakuja mnaanza kuniambia leo hii ndo nimepata nafuu, nakuja nyumbani na kutakuta makesi. Hivi kwa nini nyinyi hamuishiwi na kesi? Hebu kaeni chini mkae mjiulize, kwa nini baba tunamsumbua namna hii? Hebu nendeni huko mkacheze huko. Binyesoni binti mwenye na hali zake akaja kumjulia hali alipokuwa amelala humo ndani na kuanza kumsimulia yale yote ambayo Yakobo pamoja na Jackson wamemsimulia, lakini na yeye alimkanushia akasema kwamba hamna vitu ambavyo vinatokea au watoto watakuwa ni waoga tu, wala hakuamini chochote ambacho kinatokea. Siku moja wakawa wametengewa maji, ilikuwa ni jioni, wakiwa wanaoga ndani ya bafu, Baada ya kuwa wanaoga, walishtukia yale maji walivyokuwa wakijimwagia. Ilikuwa mida ya saa 2:30 usiku, wakaanza kusikia ni kama vile kuna maji machemu mengine yanatokea juu. Kaka, hivyo haya maji ambayo kama vile tukijimwagia hivi yanakuja maji machemu, kwani kuna tatizo gani? We Jacob, afu ni kama vile yananuka. Yeye yananuka. Yaani mimi nikikaa nikiasikia, yananuka. Kwani yanatokea wapi? Mimi mwenyewe sielewi. Unasikia kama maji machemu hivi. Baada ya kukaa kidogo, Yakobo ikabidi ajimwagie maji kwenye mkono hivi. Ikabidi ajimwagie maji kwenye mkono hivi. Baada ya kujimwagia maji kwenye mkono, akashtukia yale maji yamekuja tena na maji machemu. Baada ya kukaa kidogo, yale maji machemu ikabidi ayakinge hivi, afu akanusa. Baada ya kunusa akasikia kabisa ni kama mkojo kabisa wa binadamu, yani ni kama mkojo wa binadamu, kuna mtu anawakojolea hivi. Moja kwa moja akamwambia, kaka, hebu jaribu kunusa hapa, anamwambia Jackson. Baada ya kunusa akasikia ni mkojo.
O, mdogo wangu hapa tunaoga mikojo. Ah, tukimbie, tukimbie. Wakafungua mlango wa bafu hivyo hivyo wakiwa uchi, wakakimbia huku wanapiga kelele, wakaja moja kwa moja hadi kwa mama yao. Mama yao alivyoanza kuuliza, wakamwambia, mama, nusa hapa, nusa hapa. Mama yao alivyokuja kunusa, akasikia ni harufu ya mkojo. He, ina maana mnajikojolea au? Jackson akasema, hapana mama, sisi tunashtukia tu maji yanatokea juu, yaani kila tunavyojimwagia maji, maji mengine tena yanatoka juu yanakuja yanatumwagikia. Sasa hatuelewi ni maji gani hayo. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, mambo ni moto. Tumeishia ambapo Jackson akiwa anamwambia mama yake Binyesoni, binti mwenye nahari zake, yale yanayowatokea huko bafuni ambayo yamewatokea, na tukaishia ambapo mzee Mkaraba ametoka kule hospitali ndo amekuja nyumbani. Mke wake akamwambia yale yanayowatokea Jackson pamoja na Jacobo, lakini akasema ni uoga wao. Je, ni kitu gani ambacho kitatokea sehemu ya 31? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Usisahau kusubscribe chaneli ya Baba Sam the King Tanzania. Pia hii namba unaweza ukaipata kwa njia ya WhatsApp tukawasiliana kabisa. Na kuaga nikisema kwa heri, tukutane sehemu ya 31.